إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu katika kumcha Allah jalla wa ala. Hatutaweza kufanikiwa katika maisha yetu ya duniani, lakini pia hatutaweza kufanikiwa katika maisha yetu ya akhera isipokuwa tutakapojipamba na sifa ya kumcha Allah jalla wa ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah jalla wa ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, hutuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hutuba ya Ijumaa iliyopita, ambayo Ijumaa iliyopita tulikumbushana kuhusiana na haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama anayetakiwa kufanyiwa na umma wake. Tukasema haki ya kwanza ni mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila Muislamu ana UWAJIBU WA KUMPENDA MTUME. Kisha tukasema kuna alama na dalili na sifa za mtu ambaye ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ndiyo mwendelezo wa hutuba yetu ya leo. Alamatu mahabbati nabii sallallahu alayhi wasallam, alama na dalili zinazoonekana wazi kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kudai tu kwamba unampenda Mtume ni kitu rahisi. Mtu anaweza akasema kwamba ninampenda Mtume, lakini ukija kumwangalia hana dalili hata moja inayoonyesha ya kwamba yeye anampenda kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kumpenda Mtume kuna mapenzi ambayo ni ya kweli, lakini vile vile kuna mapenzi ambayo ni ya uongo. Fasadiqu fi hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam, Mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, man tadhharu alamatu hubbihi sallallahu alayhi wasallam, ni mtu ambaye ana alama na dalili zinazoonekana kwa wazi kwamba yeye anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Minha, miongoni mwa dalili hizo, miongoni mwa alama hizo zinazoonyesha ya kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni ittiba'u nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ta'atuhu, na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni alama ya kwanza ya kuonyesha ya kwamba wewe una mapenzi ya kweli na Mtume au hauna mapenzi ya kweli na Mtume. Kwa hiyo alama ya kwanza ni kumfuata Mtume na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wanatakiwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama fi af'alihi, katika matendo yake. Mfuate Mtume sallallahu alayhi wasallama katika yale aliyokuwa akiyafanya, wa aqwalihi, na katika maneno yake, yale aliyoyasema, aliyoyaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wewe Muislamu una haki ya kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamtithalu awamirihi, na kufuata maelekezo yake na mafunzo yake na amri zake. Wajtinabu nawahihi, na kujiweka mbali na kujitenga na yote ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah jalla wa ala anasema, qul, sema ewe Muhammadi, kuambia hao umati wako, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mna mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah jalla wa ala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Mkinifuata mimi, yuhibbukumullah, Allah jalla wa ala atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo aya hii Allah jalla wa ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama atueleze ya kwamba ikiwa sisi tunampenda Allah jalla wa ala, ukweli wa kumpenda, basi tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadhihi alayatu, aya hii nazalat indama, ilishuka wakati ambao iddaa qaumun, kuna watu ambao walidai kwamba wao yuhibbuna Allaha, wanampenda Allah jalla wa ala. Kuna watu ambao walitangaza na wakasema wazi kwamba wao wanampenda Allah jalla wa ala. Ikashushwa aya hii na Allah jalla wa ala ili kujua kwamba watu kweli wana mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah jalla wa ala, wanatakiwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo aya hii inatuelekeza umuhimu wa kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, Allah katika aya nyingine anasema wa atii'u Allaha, mtiini Allah jalla wa ala, wa atii'u rasula, na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallama, la'allakum turhamun, ili muweze kuhurumiwa na Allah jalla wa ala. Kwa hiyo aya hii inatuelekeza uwajibu wa sisi kumtii Allah jalla wa ala na kisha kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tukifanya hivyo tutapata huruma za Allah jalla wa ala, tutapata rehma za Allah jalla wa ala.
Kwa tukihitaji kuhurumiwa na Allah, tuwe tayari kumtii Allah na tuwe tayari kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala subhanahu, na Allah jalla wa ala anasema katika aya nyingine, man yuti'i rasula, yeyote atakayemtii mtume, faqad ataa Allah, huyu atakuwa amemtii Allah jalla wa ala. Na kinyume chake, kama haujamtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, ina maana wewe haujamtii. Kama haukumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kwamba utakuwa haujamtii Allah jalla wa ala. Ziko aya nyingi sana zinazotuelekeza na kutufunza sisi na kutuamrisha tuwe ni wenye kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ziko hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zinazotuelekeza umuhimu na uwajibu wa kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema, man ata'ani, yeyote atakayenitii mimi, faqad ataa Allah, huyu atakuwa amemtii Allah jalla wa ala. Mtume anatuelekeza na kutuamrisha ya kwamba tumtii yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kumtii Mtume ndiyo kumtii Allah jalla wa ala. Waman aswani, na yule atakayeniasi mimi akaenda kinyume na maelekezo yangu na mafundisho yangu, faqad asa Allah, huyu atakuwa amemuasi Allah jalla wa ala. Haya ni maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa umati wake, kwamba umati huu unatakiwa kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi nyingine ambayo pia imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote wataingia katika pepo ya Allah jalla wa ala, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa yeye mwenyewe kwamba hana haja na pepo. Masahaba kutokana na namna walivyokuwa wanajua thamani ya pepo na vinavyopatikana peponi, wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, waman ya aba ya Rasulallah, ni nani huyo atakayekataa kuingia peponi ewe Mtume wa Allah? Tunashangaa sana, pepo kunapatikana vitu vizuri, peponi kuna starehe nyingi, huyu atakayekataa kuingia peponi ni mtu wa namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi huyu ataingia katika pepo ya Allah jalla wa ala. Wa man asani, na atakayeniasi mimi akaenda kinyume na maelekezo yangu na mafundisho yangu, akayapuuza na kuyadharau na akayaacha, aba, huyu ndiye atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah jalla wa ala. Kwa ndugu zangu katika imani, ukiamua kuingia peponi utaingia, na ukiamua kuikataa pepo utaikataa pepo. Kwa hiyo wote ambao wanamtii na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama wanatengeneza sababu ya wao kuingia katika pepo ya Allah jalla wa ala. Na yeyote ambaye anajiepusha na kujiweka mbali na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ujue ya kwamba mtu huyo anaikataa pepo, mtu huyo hataki kuingia katika pepo ya Allah jalla wa ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine anasema, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah, sikuacha jambo lolote linalowaweka karibu na Allah jalla wa ala, illa waqad amartukum bihi, isipokuwa nimekuamrisheni jambo hilo.
Jambo ambalo ni sababu ya wewe kuwa karibu na Allah jalla wa ala, jambo ambalo ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah jalla wa ala. Yote hayo Mtume tayari amekwisha kutueleza, ni sisi tu kufuata maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akasema, wama taraktu shay'an yub'idukum anillah, na sikuacha jambo lolote linalowawekeni mbali na Allah jalla wa ala, linalowawekeni mbali na pepo ya Allah jalla wa ala, illa waqad nahaitukum anhu, isipokuwa nimewakatazeni jambo hilo. Kwa hiyo mambo ambayo ni sababu ya sisi kuwa karibu na Allah jalla wa ala tayari tumeelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni sisi kuyatafuta na kuyafanya. Na mambo ambayo yanatuweka mbali na Allah na kutuweka mbali na pepo ya Allah jalla wa ala, Mtume tayari ametufundisha, ni sisi kuyaangalia na kujiweka mbali na mambo hayo, ili tuwe karibu na Allah jalla wa ala na tuwe karibu na pepo ya Allah jalla wa ala. Ndugu zangu katika imani, Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anatuambia ya kwamba siku moja wakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, khatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallama khattan, Mtume sallallahu alayhi wasallama akachora mstari mmoja ambao umenyoka. Kisha baada ya kuchora mstari huo, qala, Mtume akasema, hadha sabilullah, hii ni njia ya Allah jalla wa ala. Njia hii ambayo nimeichora, mstari huu ambao nimeuchora, mstari mmoja umenyoka vizuri, hii ni njia ya Allah jalla wa ala, na ndiyo njia ya kuingia katika pepo ya Allah jalla wa ala. Thumma khatta khututan, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akachora mistari midogo midogo, an yaminihi, upande wa kulia wa ule mstari ulionyoka, wa an shimalihi, na upande wa kushoto katika ule mstari ulionyoka. Waqala, kisha Mtume akasema, hadhihi subulu, hizi ni njia, hadhihi subulu almutafarriqa, hizi ni njia mbalimbali. Ala kulli sabilin, katika kila njia hizi za njia za pembeni pembeni katika ule mstari ulionyoka, kuliani na kushoto, katika kila njia, katika kila mstari, shaitanun yad'u ilaihi, kuna shaitani ambaye anawalingania watu waingie katika njia hiyo, waifuate njia hiyo. Thumma qaraa qawlahu ta'ala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akasoma neno la Allah jalla wa ala. Allah anasema, wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka. Fattabi'uhu, ifuateni njia hii ambayo imenyoka. Wala tattabi'u subula, msije mkafata vijiajia vingi. Fatafarraqa bikum an sabilihi, vijia hivyo vitakuwekeni mbali na njia ya Allah, vijia hivyo vitakutengeni na njia ya Allah jalla wa ala, viepukeni vijia hivyo. Dhalikum wasakum bihi, huo ni wasia wa Allah na kuhusieni, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah jalla wa ala. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati mwingine alikuwa anafundisha kwa ishara, anafundisha kwa kuwaonyesha watu. Aliwafundisha maswahaba na ndiyo kufundishwa sisi kwamba njia ile aliyoichora Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo njia ya Allah jalla wa ala, na vile vijia aliyovichora kuliani na kushotoni, hivyo ni vijia ambavyo vitakutengeni na kukuwekeni mbali na njia ya Allah jalla wa ala. Tukaambiwa kwamba tuachane na vijia hivyo, tufuate njia ambayo imenyoka, ambayo hiyo ni njia ya Allah jalla wa ala. Ahibatu fillah, tuna UWAJIBU wa kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, Na huko ndio kumpenda Mtume. Lakini kama haumtii Mtume wala haufuati maelekezo yake wala haufuati mafundisho yake, wewe utakuwaje unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unaweza ukadai ya kwamba unampenda Mtume, lakini ukweli ni kwamba hauna mapenzi ya dhati ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'di. Ahibba, khutba yetu ya leo inatueleza alama na dalili ya kuonyesha ya kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na tukasema alama ya kwanza ni wewe kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mafundisho yake aliyotufundisha. Usipuuze na wala usidharau kwamba hii ni sunna tu. Mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah jalla wa ala. Wa min alamati mahabbatihi sallallahu alayhi wasallama al-iktharu min dhikrihi sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa dalili za wazi za kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kukithirisha kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtaja Mtume sana. Unapoona mtu anakwenda kinyume na mafunzo ya Mtume, mwambie Mtume anasema hivi, Mtume ameelekeza hivi, Mtume katufundisha hivi. Faman ahabba shay'an, mtu anapokipenda kitu, akthara min dhikrihi, atakuwa anakitaja kitu hicho sana. Wewe angalia wapenda mpira na wapenzi wa mipira, kila saa atataja neno mpira. Kila baada ya dakika fulani atataja neno mpira, kwa sababu anaupenda mpira. Na wewe kama unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, mbona haumtaji? Kwa nini usimtaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini kumtaja Mtume kunatakiwa kuwe ni kwa kisheria. Umtaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kisheria, kwa mafunzo ambayo yamefunzwa na Uislamu na yameelekezwa na Allah Jalla wa Ala, ikiwepo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa kama leo ametuelekeza sisi tumswalie Mtume mara nyingi, na ukimswalia yeye mara moja, Allah Jalla wa Ala anakuswalia wewe mara 10. Kumswalia Mtume ni ibada, na unatakiwa umswalie Mtume kama alivyoelekeza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, sio kwa namna unavyoona wewe. Leo ni yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa. Hebu jiulize, wewe ulimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi tangu kumekucha leo, siku ambayo Mtume ameuelekeza umati wake wamswalie kwa wingi? Wewe leo umemswalia Mtume mara ngapi? Kwa miongoni mwa dalili ya kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba utakuwa unamswalia Mtume kwa wingi, kwa utaratibu na kwa mafunzo aliyotufundisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kwa namna walivyofanya masahaba zake, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahibatu fillah, wa min alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama taallumu alqurani alkarim. Miongoni mwa dalili za wazi kwamba wewe una mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kujifunza Qur'ani ya Allah Jalla wa Ala, ni kujifunza Qur'ani ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiulize, wewe umejifunza Qur'an? Unayajua maneno ya Allah Jalla wa Ala?
Au wewe ni miongoni mwa wale ambao wameihama Qur'an na wakashtakiwa na Allah, wakashtakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Allah jalla wa ala? Allah anasema waqala ar-rasulu ya rabbi, na amesema Mtume, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani hii ni hamo, wameihama Qur'an. Maulama wa tafsiri wakiifasiri aya hii wanasema man lam yaqra alqur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hajaisoma Qur'ani, hajui kuisoma Qur'ani, huyu ameihama Qur'an na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah jalla wa ala. Mimi na wewe tujipime kwa kupitia maneno haya, umeihama Qur'ani au haujaihama? Kisha wakasema waman qaraa alquran walam yatadabbaru bima fihi faqad hajarahu, na atakayeisoma Qur'ani lakini akawa hajui tafsiri yake, huyu vile vile ameihama Qur'ani ya Allah jalla wa ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah jalla wa ala. Waman qaraa alqur'ana watadabbarahu walam ya'mal bima fihi faqad hajarahu, na atakayeisoma Qur'ani vizuri na akawa anajua tafsiri yake vizuri, lakini hayafanyii kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani, haifanyii kazi Qur'an, huyo vile vile ameihama Qur'ani ya Allah jalla wa ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah jalla wa ala. Unapomuuliza mbona unatuambia Allah anasema hivi, anakwambia nyinyi fuateni maneno yangu na msifuate vitendo vyangu, kwa sababu vitendo vyake ni tofauti na Qur'an, vinakwenda kinyume kabisa na maelekezo ya Allah jalla wa ala. Ndugu zangu katika iman, Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anatuambia la yusalu ahadun an nafsihi illa alquran, haulizwi yeyote kwamba wewe una mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama au hauna mapenzi ya kumpenda Mtume, isipokuwa Quran itatueleza ya kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama au ana mapenzi ya uongo. Fa in kana yuhibbu alqur'ana, ikiwa Muislamu huyu atakuwa anaipenda Qur'an, anaisoma mara kwa mara, anaipenda Qur'ani, maneno ya Allah jalla wa ala, fahuwa yuhibbu Allaha wa rasulahu, huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah jalla wa ala, na ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Al-Qur'an, Qur'ani ndiye itakayetueleza ya kwamba wewe una mapenzi ya kweli kwa mtume wako au hauna mapenzi ya kweli. Inakuwaje inapita siku nzima haujasoma Qur'an? Inapita wiki nzima haujasoma Qur'an, inapita mwezi mzima haujasoma Qur'an, mwaka mzima mtu hajasoma Qur'an, anasubiri mpaka Ramadhani ifike ndipo aje asome maneno ya Allah jalla wa ala. Wewe umeihama Qur'an na umeshtakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya Allah, na utakwenda kujibu maswali hayo mbele ya Allah jalla wa ala. Qur'ani sikupita kila siku, tenga muda hata kama ni dakika 10, soma maneno ya Allah jalla wa ala. Dakika 10 ni chache kupita maelezo. Lakini pia kama haujui kuisoma Qur'ani ya Allah jalla wa ala, kwa kupitia hutuba hii iwe ni chachu ya wewe kuanza kujifunza kujua Qur'ani ya Allah jalla wa ala. Mbona umejifunza vitu vingi na umeweza? Mbona umejifunza lugha nyingi na umeweza? Kinachokushinda wewe kuisoma Qur'ani ni nini? Weka nia kuanzia leo, yasome maneno ya Allah jalla wa ala, jifundishe Qur'ani ya Allah jalla wa ala. Kama kweli wewe una mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibatu fillah, wa min alamati mahabbatihi sallallahu alayhi wasallama hubbu man ahabba an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa dalili za wazi za kuonyesha ya kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kuwapenda wote wanaompenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa maana ya kwamba wapende Waislamu wenzako. Sasa wewe kama unawachukia Waislamu wenzako, wewe una mapenzi gani ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ili kuonyesha ya kwamba wewe una mapenzi ya kweli, wapende wote ambao wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Min ali baitihi, miongoni mwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa sahabatihi alkirami, na masahaba zake, Wewe utakuwa una mapenzi gani ya kumpenda Mtume kama hauwapendi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hauwapendi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, unawalani na kuwasema vibaya na kuwatukana? Wewe utakuwa hauna mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Faman ahabba shay'an, anayekipenda kitu fulani, ahabba man yuhibbuhu, atampenda yule anayekipenda kitu hicho. Natolea mfano tena kwa upande wa mpira. Mshabiki wa timu fulani ambayo wewe unaipenda, ni lazima utampenda yule mshabiki. Unapomuona unasema naye vizuri kuliko utakavyosema na yule mpinzani wako. Hata katika vyama vya siasa ni hivyo hivyo. Utawapenda watu ambao ni wa chama chako, wale ambao si chama chako utawachukia. Ndugu zangu katika imani, yeyote anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, alama miongoni mwa alama za kuonyesha kwamba mapenzi yake ni ya kweli ni kuwapenda wote ambao wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa watu wa nyumba ya Mtume na maswahaba zake na Waislamu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, ayatul imani hubbul ansari, alama na dalili ya wazi ya kwamba wewe imani yako iko sawa ni kuwapenda answari, kuwapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ayatun nifaqi, na alama za unafiki za wazi kabisa ni bughdhul answari, ni mtu kuwachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kumpenda Mtume si kudai tu kwa maneno kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni lazima zionekane dalili za wazi kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ayuha almuslimun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin wa khudhul man khadhala al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.